Tengeneza heshima, unataka utaki, utampa heshima tu. Na viongozi wote, ngoja niwaambie, viongozi wote ninyi mnamjua yule kijana. Viongozi wote wanaokuja hapo Kasulu, hakuna kiongozi anakuja asimjue. Anataka hataki, lazima amjue. Hao kwa kikawaida huwa wengine wanaitwa wazee wa mji. Wazee wa mji kuna namna mbili. Kuna mzee wa mji wale wana na wazee wa mji wenye nazo. Wakuu wakiwa na vikao wanalazimika kuwaita ili wasikie mawazo yao, hata kama ni ya kitoto kitoto, lakini kwa kuwa wanazo wanasikilizwa. Wala hawajawahi kuniita, maana sina. Wanatuita tu vile vya kidini, wazao watu wa dini, basi waje tu na wao. Lakini vikao vya maana vya kupanga mambo, maana nikienda sina uwezo wa kutoa hata soda niwape, au hata najua wengine wanapenda kula kula sana, siwezi kuchoma hata kilo 5 za kitimoto kwamba sasa kuleni. Lakini sasa ninyi Uamsho na ninyi MTC mnipe hela. Ala. Mnipe hela. Na mimi naandaa meza hapo, nasema haya njoo. Afu kilo 5 za kitimoto ziko hapo, nasema haya pakueni wale hao watu. Yaani mikono mitupu hailambwi. Nikienda kwa sura hiyo watanijua tu. Lakini kama ndio hohehahe eti una tajiri wa koti, hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na nimefuatilia, wamuona mtu mwenye bidii huyo hata keti kwa watu hohehahe, ndicho ninachomaanisha. Unaona, mimi nimeshangaa bidii tu ya unajua kuna bidii ninyi, unajua mna nyimbo nzuri sana, kuna namna fulani hamjazipromoti, kuna namna fulani hamjaweka bidii, kuna namna fulani hamjiamini, kuna namna fulani mmejiweka chini, kuna namna fulani akili zenu mnajiona kama watu wa kawaida, lakini kumbe ni watu wa juu. Shida tu ujasiri hamna, hamna ujasiri. Sikiliza, kuna hivi vijamaa hivi, kuna vijamaa vinaimba nyimbo za kawaida yo yo, sikiliza, hey, hey. Vina nesa nesa hivi vijamaa hivi kinaimba kinaimba, kinaruka, vingine vinagaragara chini, unashangaa watu wote, jamani, wanaenda wanaona ni nini hiyo. Mkuu yeyote anapokuwa nafika mjini, hao ndio wanaitwa, na wakati mwingine wanaitwa mpaka na rais. Kwa nini hii mijamaa ina bidii? Inatangaza nyimbo zao, inapeleka huko, inakwenda kwenye makongamano, hata kama ni nani, wanaomba, wanasema embu na sisi tuwepo, mkuu atakapokuja na sisi tuwepo. Ndipo linaweka mikwara yake, linarusha miguu mpaka na mkuu anasimama, anasema huyo kijana embu mlete hapa angalau nisalimiane na yeye. Si ninyi mnaishi wilayani Buhigwe? Hivi kwaya yenu ilishawahi kusalimiana na mkuu wa wilaya? Hata kusalimiana na diwani mlishasalimiana? Sasa Uamsho si mnakaa mjini, diwani yeye anawajua kweli? Eh? Kitongoji tu ndiye anawajua. Yaani kwenye sherehe za namna hiyo Nani awaite? Nani anawajua? Na hivi kuna wakati fulani tunakuwa wa kiroho sana, lazima unajua huwezi kwenda hapo, hapo ni mashetani. Kumbe ndiye kuhubiri kwenyewe. Nani atakaye kujua ikiwa umekaa ndani, umejifungia ndani? Hata wachungaji, tokeni nje, cheni kujifungia ndani. Hey. Siku ya mwanamke duniani. Hongera. Unaona huyu pastor yeye anasema siku ya mwanamke duniani, sio kikanisa, duniani alikuwa Mgera. Siku ya mtoto wa Afrika alikuwa Bukuba. Sasa walishikana na mkuu wa wilaya sasa, na anamfahamu. Si tumpigie makofi? Unamwona mtu mwenye bidii, huyo atafanikiwa. Huyo hataketi pamoja na watu hohehahe, yeye ataketi na watu wenye heshima, maana ana bidii, anafua akili yake, anatengeneza akili yake, anajisocialize na watu. Hunao ni uwezo, si kukaa chumbani tu kama unatembelea kwenye mkoba. We vipi bwana, unatembelea kwenye mkoba? Haleluya, haleluya, nasema haleluya. Nani ana rafiki ambaye ni tajiri? Inua mkono. Wanaogopa matajiri. Nani ana rafiki ambaye ni msomi? Hata wasomi mnawakataa. Nani ana rafiki ambaye ni mkulima mzuri? Hata kulima.